اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا،
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Pamoja na waalikwa wote, napenda kwanza nikujulisheni kwamba katika kongamano letu hili la leo la tarehe 20 mwezi huu wa 4 2014, mimi hapa mnaniona ndio nitakuwa mwenyekiti, na nitajitahidi kwamba kuwa mwadilifu, na nitajitahidi kwamba niwapite wote wale akina Kificho na akina Sita vile vile. Baada ya hapo, napenda kwanza nikukaribisheni katika ukumbi wetu huu wa kongamano ambalo limeandaliwa na Jumuiya ya Maimamu, lakini kwa niaba ya taasisi za Kiislamu Zanzibar. Napenda nichukue fursa hii kueleza madhumuni na sababu pamoja na utaratibu ambao tutakaokuwa tunautumia. Jumuiya ya Maimamu Zanzibar kwa niaba ya taasisi za Kiislamu utaratibu wa kila ikifika mwezi kama huu, mwezi wa 4, tunakuwa tuna kongamano katika sehemu mbalimbali tangu kuanzia 2011 kama tunakumbuka, tulikuwepo hapa taasisi 2013 tukuwepo katika ukumbi wa Jamaat Khan 13, 12 itakuwa 2012 13, kwa bahati mbaya hatukuweza kufanya, na hii 14 tumerudi tena katika ukumbi huu wa Suza katika kongamano letu hili. Madhumuni makubwa ya kufanya kongamano hili kila ikifika mwezi wa Aprili, sisi Waislamu kama ni jamii na watu wenye haki katika nchi hii, tunakuwa tunatathmini mafanikio na hasara huu wa muungano ambao ulifanywa katika mwezi wa Aprili. Kwa hivyo na sisi tunajiangalia tumepata faida gani na tumepata hasara gani. Kwa hiyo kwa leo Tutaendelea na kongamano letu hilo kwa maana vile vile katika kujitathmini hasara na faida. Lakini kwa mwaka huu kongamano letu hili limekuwa na umuhimu wa kipekee, hasa kutokana na hali ya tunaiona sasa hivi ya kisiasa, hali ya mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo tukaona kwamba tuendeleze kongamano letu kama tulivyokuwa tumefanya katika miaka mingine. Lakini kwa bahati mbaya tumepata taarifa huko kwamba kuna vyombo au watu wanaeneza kwamba lile kongamano limevunjwa, na hiyo pengine sababu ingewa imepelekea pengine ya kuchelewa watu au kufika mpaka sasa hivi kuwa ni watu idadi ndogo kuliko tulivyotarajia. Tumekuwa tumepokea simu kila sehemu kwamba lile kongamano ambalo tumesikia limevunjwa. Kwa kweli hatukupokea barua kutoka vyombo vyovyote vile, kwa mfano polisi au sehemu, kwamba kueleza kwamba kongamano limevunjwa. Kwa hiyo ni katika mbinu zile za kuwafanya watu waje kidogo. Kwa hiyo umuhimu wa kipekee katika kongamano hili la 2014, mbali na ile kuitathmini, lakini kuangalia hali halisi ya mustakbal wa nchi yetu kama ni Waislamu au katika sehemu ya wahusika, hata waliokuwa si Waislamu kama wapo vile vile, lakini tumelichukulia sisi kama ni sehemu ya Waislamu, taasisi ya Kiislamu. Kwa hivyo tunataka tujitathmini na vile vile kuangalia maendeleo ya mchakato mzima huu wa katiba. Lakini pia sababu nyingine ambayo imefanya uwe na umuhimu wake wa kipekee kwa mwaka huu ni dalili za wazi kuonesha kwamba kuna watu hawaitakii mema Zanzibar. Kwa hivyo wamekuwa wanazishtumu hizi jumuiya za Kiislamu Zanzibar na kuzipa kila aina jina baya, yale majina ambayo ya kiharamia, mathalan magaidi na kadhalika. Kwa hiyo nalo vile vile ni swala ambalo limetupeleka au limetutia pressure kwamba tuwe na kongamano kama hili. Lakini pia jengine ni swala la kujitokeza baadhi ya watu ambao inaonekana wazi kwamba wameandaa mazingira kama kwamba sisi Waislamu katika nchi hii hatuna haki, dini nyingine au watu wengine wana haki, lakini sisi Waislamu imekuwa kama ni kundi ambalo hatuna haki. Kwa mfano, kiongozi wetu wa nchi alipokuwa anafungua lile bunge la katiba alisema katika maelezo yake kwamba amekutana na mcha Mungu mmoja, akamwelezea kwamba serikali tatu ni mzigo, lakini serikali mbili itakuwa ni kawaida. Kwa hivyo kiongozi wa nchi ikaonekana kwamba amekubali maneno ya mcha Mungu huyo. Lakini 10 hivyo walitiwa ndani, wao walikuwa wanataka mamlaka kamili tu ya nchi, lakini mcha Mungu wa 10 wote wakaonekana hawana maana, lakini yule mmoja akaonekana na maana akafuatwa. Kwa hiyo hii ni katika jambo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba dhahiri kwamba kuna dini ya upendeleo na kuna dini nyingine si za upendeleo. Kwa hiyo tukahisi kwamba vile vile kuna umuhimu mkubwa wa kuweka kongamano hili ili kupata mawazo na kujielewa kwamba tuko wapi. Sasa napenda kueleza utaratibu ambao tutakaokuwa tunautumia. Kwanza, kongamano letu hili la leo inshallah tutakuwa na mada mbili kuu. Mada ya kwanza ambayo itawasilishwa na Sheikh Ali bin Saleh mbele yetu hapa, hoja ya kwa nini mfumo wa serikali tatu ndio unafaa kwa Wazanzibari. Kwa hiyo hiyo mada ataiwasilisha yeye. Itakuwa mada ambayo inazungumzia muungano na athari za utamaduni kwa Wazanzibari, ambayo itawasilishwa na Sheikh Muhiddin. Na Sheikh Muhiddin yeye amekamata mada hii baada ya kwamba yule ambaye tulimtayarisha mwanzo kupata dharura ya kibinadamu hatohudhuria, lakini kwa sababu mashekhe nao wanaofahamu vizuri muungano, kwa hivyo hatupati shida sisi kumkamata mtu kuchokoza mada na kuweza kuchangiwa. Kwa hivyo Sheikh Muhiddin atabeba jukumu hilo la kukamatiwa hapo. Baadaye, ili kupata fursa nzuri, tutazichangia mada hizi zote sote sisi baada ya kumaliza wachangiaji hao.
Yani hatutakuwa na utaratibu wa kwamba mada moja tunachangia, tunachukua zote mada mbili alafu tunachangia kwa pamoja. Tutapata fursa zaidi ya kuchangia mada hizo ambazo tutakwenda mpaka ratiba kama itakavyoeleza wakati wa swala ya dhuhuri. Tukirudi watoa mada watajibu hoja, kusoma dua na kuondoka. Kwa hivyo nadhani tukifika 7:30 nane kasorobo itakuwa kongamano letu limemaliza insha Allah. Sasa katika kulifanikisha kongamano letu, naomba nitoe maelezo mengine yafuatayo ya ziada. Kwanza, tutapiga marufuku masuala ya makelele na mazogo wakati kongamano linaendelea. Hata kama umefurahi basi hatutopendelea makelele na mazogo, tutakuwa hatufahamiani. Wewe furahi, cheka, hujakatazwa, lakini sio tena mazogo na makelele. Halafu kama nilivyoeleza, michango itakuwa baada ya kuwasilisha mada zote. Matusi na lugha chafu zitakuwa ni marufuku vile vile katika wakati wa kongamano. Matusi na lugha chafu, sema uhuru upo, lakini katika lugha sio za matusi wala sio za lugha chafu. Halafu jingine ni kwamba tutatoa muda maalum kwa wachangiaji, kama dakika mathalan kama 3 kama 4, itategemea, nitaeleza baadaye kama ni mwenyekiti, ili kwamba mtu sije akaja hapa akafanya nini, akatoa hotuba ya tatu au akatoa mada ya tatu. Kwa hivyo tutampa dakika 3, 4 mpaka 5 kama nitakavyoelezwa baadaye inshallah, ili kwamba twende na wakati na vile vile tupate michango mingi iliyokuwa na fikra. Tunaomba kwamba kongamano letu hili liwe ni zuri na lenye faida kwa Waislamu na nchi yote kwa jumla, kwa Wazanzibari wote insha Allah. Kwa hiyo kabla ya kumkaribisha sasa mtoa mada ya kwanza, nachukua fursa hii kama mwenyekiti kwanza kusoma dua ili kwamba twende vizuri baada ya kusoma Qur'an inshallah, baada ya maelezo hayo. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze katika kikao chetu hichi ya Rabbal Alamin. Utujalie tuyazungumze yale yenye faida katika nchi yetu na kwa Waislamu wote ya Rabbal Alamin. Utujalie tupate fikra nzuri ya kueleza mambo ambayo yatasaidia katika nchi yetu katika kipindi hichi kigumu ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbi sahil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhaf bi rahmatika latif. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Ali, tafadhali.
Ambiwa jina langu ni Ali Saleh. Nilipata neema ya kuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, tukio ambalo linipanua zaidi uelewa wangu juu ya Muungano, lakini kuona kwa undani kwamba mfumo ambao tulionao hivi sasa hauwezi kutufaa Tanzania na wala Zanzibar. Na ndio maana mada yangu nikasema angalau kama wenzetu wanakataa kwa upande mwingine, lakini sisi Wazanzibari uwe ni wajibu wetu kusimamia na kutetea kwamba mfumo wa serikali tatu ndio unaotufaa, kwa sababu mfumo wa serikali mbili umeshindwa kukidhi haja kwa muda wa miaka 50. Wengi mtakuwa mmeona katika bunge kwa kipindi cha wiki tatu au pengine wiki mbili namna ambavyo mambo yalivyokuwa yakienda. Kwa fikra zangu mimi mpaka hivi jua walipomaliza bado sijaona hoja ya kubakia na mbili. Kwa kiasi kikubwa ninachoona mimi ni hofu, mazoea, labda na huba kwamba mbili ndio zimetufikisha hapa, mbili hivi, lakini hoja ya kisayansi, hoja ya kupingana na mapendekezo ya tume mimi sijaiona. Kumekuwa na nukuu mbalimbali za wanasayansi wa jamii, viongozi wa kisiasa, wasomi, lakini bado wanazunguka pale pale. Na kama kawaida kila mmoja hutafuta nukuu inayomfaa akaitumia kwa maslahi yake. Wanaomnukuu Nyerere wanasema Nyerere asingependa kuwepo kwa serikali tatu, lakini kuna ushahidi wa kutosha wa Nyerere kusema kwamba tatu ndo zingefaa. Kwa nini yeye hajafanya? Ndo swali la msingi la kujiuliza mpaka hivi leo.
Katika kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania ukurasa wa 15 anasema ukiwa na muungano ambao ni serikali mbili au zaidi ya hapo, kuna njia mbili hazizidi hizo. Ya kwanza ni wale washirika wote kusalimu mamlaka yao na kukawa na serikali moja, na wale wakawa ni nchi moja. Njia ya pili ni wale kubakisha mamlaka yao, kusarenda mambo yao katika serikali kuu na wakawa na shirikisho. Neno hilo amelitumia Nyerere. Lakini pia katika ukurasa wa 17 kitabu hicho cha Nyerere anasema kwamba ikiwa kesho kutakuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana ya shirikisho kubwa, na Tanzania itaka kuingia, basi option best kabisa ni kuingia Zanzibar na kuingia na Tanganyika. Anatumia neno hilo Tanganyika. Lakini juzi mama mmoja ndo alinimaliza zaidi, akaja na msemo ambao sikuwa nimeusikia hapo kabla. Akasema kama vile alivyosema Karume, ikiwa umemshonia kijana vazi, yeye hakusema koti, alisema vazi. Umemshonia vazi na lile vazi katika utoto wake taban hataweza kulivaa katika ujana, katika ukubwa wake, na taban halitomfaa zaidi katika utu uzima wake, lazima umshonee vazi jingine. Lakini hii yote watu hawaendi katika misemo hiyo. Lakini tuache katika semantics, twende katika hoja. Hoja kuu kwanza inayosemwa ni kwamba kwa nini tunaanza serikali ya Tanganyika na Tanganyika haipo, imeshakufa. Hoja hii imeshasema mara nyingi, lakini mtoa mada popote pale anatakiwa siku zote assume kwamba wapo wasikilizaji wapya, lakini pia wapo wengine watajifunza zaidi. Hiyo ndio njia nzuri katika kuzungumza public. Kwa hivyo hoja inakuja, kwa nini Tanganyika imekwenda wapi? Sisi wengine tunasema Tanganyika ipo ndani ya mamlaka. Kuna mamlaka tatu Tanzania: mamlaka ya Tanzania ya Zanzibar, mamlaka ya Tanzania na mamlaka ya Tanganyika. Mtu atakuuliza zipo vipi? Hata katika katiba yetu ya sasa zipo. Kifungu cha 64 kinazungumzia habari ya bunge, habari ya kutunga sheria, ambacho hichi pia kila Mzanzibari ajue ndio kifungu ambacho kimekuwa kikinyonga Zanzibar. 64(3), lakini mimi nasema 64 ile ya moja inasema kutakuwa na bunge la Tanzania ambalo litatunga sheria za Tanzania na sheria zinazohusu Tanzania bara. Na tujue kwamba sheria inayohusu Tanzania bara haifiki Zanzibar. Sheria inayohusu Tanzania bara inaishia kule bara. Sasa je, hii bara si entity, si landmass? Kama ni landmass iitwe jina gani? Lakini haiwezekani kuwa haipo, ipo. Kipengele cha 34 kinasema kwamba 34(3) kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye atasimamia mambo ya Tanzania na yale ya Tanzania bara. Akisimamia mambo ya Tanzania bara, anawasimamia mawaziri wa kilimo, mawaziri wa afya, mawaziri wa mawasiliano. Akisimamia muungano, anasimamia mawaziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi, waziri wa jeshi. Je, hapa hakuna landmass ambayo anaisimamia? Lakini pia kwenye mahakama, Mahakama Kuu ya Tanzania inayoitwa Mahakama Kuu ya Tanzania inaitwa vile kutokana na kukosa jina, for lack of a proper name. Inavyotakiwa mahakama ya Tanzania iwe na mamlaka sawa na mahakama ya Zanzibar. Inaitwa Tanzania kwa kuwa hakuna jina. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria mahakama hizi wanasheria wanasema zina concurrent jurisdiction, mamlaka yaliyo sawa. Zanzibar hiyo inaitwa Tanzania, wanakutana juu kwenye mahakama ya rufaa, pale ndio inakuwa Tanzania. Kwa hivyo kama mahakama inasimamia mambo ya landmass, eneo la ardhi linaloitwa Tanzania bara, Sina maana tayari kuna mamlaka yake pale. Kwa nini nimechukua mifano hii? Nimechukua mifano hii kwa sababu hiyo ndio mifano mitatu ya nguzo za dola. Tanzania bara ina nguzo zote tatu za dola Tanganyika. Utasemaje tena kwamba Tanganyika haipo? Tanganyika ipo, imekuwa ina exist kwa muda wote. Lakini pia kama hiyo haitoshi, Tanganyika ina wafanyakazi wake kamilifu kama serikali ilivyo. Lakini kwa bahati mbaya, katika mambo makubwa Nyerere alofanya dhulma mwaka 64, mojawapo ni hilo, kuchukua wafanyakazi wote wa Tanganyika akawafanya kuwa wafanyakazi wa muungano, jambo ambalo ndio sasa hivi tunataka tuliondoe. Tunataka tutenganishe wafanyakazi wa Tanganyika na wafanyakazi wa muungano. Kwanza kwa sababu kuna mkanganyiko juu ya haki zao. Leo Mzanzibari akifanya kazi miaka 20 hapa, 30, 35, kabakisha miaka 5 ya kustaafu, kapata ngekewa, kachukuliwa serikali ya muungano, utumishi wake wote wa huku una sita. Lakini Mtanganyika ambaye kafanya kazi wizara ya kilimo, kafanya kazi wizara ya afya ambayo si ya muungano, anahesabiwa na haki zake zote za muungano zinaendelea mpaka mwisho wake. Kwa hivyo katika kitu Nyerere alichokifanya kimoja hapo hicho, of course vingine vipo. Kwa mfano, ilikuwa baada ya mwaka mmoja nchi hii iulizwe, tuwe na makubaliano mapya, sio makubaliano, tuwe na katiba mpya. Nyerere kwa kutumia amri ya kiraisi, presidential decree, badala ya kurudi kwa washirika au kwenda kwenye bunge, akatoa amri ile kwamba upitiaji wa katiba umesogezwa mbele mpaka itakapoonekana inafaa, na haikufaa mpaka mwaka 77. Kwa hivyo mambo haya yote hakuna hoja ya kusema kwamba Tanganyika haipo. Tanganyika inarudishwa, haifufuliwi. Maana unaweza ukasema mtu akishakufa hafufuki isipokuwa kwa uwezo wa mkubwa Allah. Lakini hii haijafa, hii inarudishwa, ipo hivi sasa, ni kutenganisha mamlaka. Na ndio maana hoja ya kwamba hoja ya fedha haipo matumizi, kwa sababu hii tayari inatumia hivi sasa. Na watu wengi wanasema tume inasema hakuna gharama. Tume haijasema hakuna gharama. Tume inasema kimatumizi ni gharama ndogo, lakini kisiasa ni gharama ndogo zaidi, kwa sababu utapata kazi zaidi kuulinda muungano katika hali ya sasa kuliko ukiweka tatu. Kwa hivyo uchague kuseparate hizi kuwe na mamlaka tatu ili nchi iende kwa vizuri, au uendelee na mbili uwe na gharama kubwa zaidi ya kulinda muungano huko siku za mbele. Sasa kuna maeneo mawili matatu nataka niyazungumzie. Kwanza nilikuwa nasema kwamba ili mtu ajiulize kuna uhalali gani wa kupona tatu, sisi kama Wazanzibar tunafaa tuwaulize viongozi wetu masuala yafuatayo. Kwanza, hivi sasa kuna mazungumzo kwamba kuna kuja hoja ya serikali mbili maboresho, ambayo hoja hiyo wazungu wanasema tunaisikia in piecemeals, tunaisikia kipande kipande. Hoja hii ni kamilifu, kifungu cha kwanza mpaka 271. Hoja ya maboresho tunaisikia in piecemeals. Kwa hivyo kuna uhalali gani wa kuambiwa wewe uache hii ambayo imekamilika, uambiwe yatakuja maboresho ambayo mkija mkikaa huyajui yatakuwaje? Kwa hivyo hoja hiyo tukatae kabisa. Hakuna maboresho kabla ya kuyaona yamekaaje. Lakini kuna kizungumkuti, hayo maboresho yataletwaje kisheria? Sheria imesema tume itawasilisha rasimu. Kwa hivyo hakuna maboresho yote ya package nzima isipokuwa kuboresha humu ndani, kama hilo neno unaweza kulitumia. Mimi huwa sipendi kulitumia, na ndio maana watu wengi tunasema kwamba chochote cha kufanya kilikuwa kifanywe humu, na ndio maana wengine wengi tunashangaa Kusikia mtu anaikataa rasimu anasema atakuja na maboresho, lakini rasimu yenyewe inaweza kuboresheka. Kwa mfano, mtu anasema rasimu haikuweka vyanzo vya mapato vile kwa makini, lakini je, naambieni katika yenu nyinyi jamani, nani kamsikia mtu kaja na options nyingine ukimtoa Zitto? Na Zitto ni yuko upande huu wa wanaotaka tatu. Hakuna hata mmoja alosema tume mmesema mmeweka kodi ya bidhaa iwe ndio kodi ya muungano. Kodi ya bidhaa inachangisha kiasi kadha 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 kadha. Mimi anajitaja jina lake, napendekeza badala yake tuchukue ushuru wa forodha, kwa sababu ushuru wa forodha una mapato kadha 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 kadha, haya yatatosha. Halafu asikilize. Ndio skills za negotiation, ndio mbinu za mapatano. Kwenye mapatano huwezi kukataa tu, lazima uje na options. Mtu anakuambia tatu zitavunja muungano, sawa, tatu zitavunja muungano. Humu tume imekuja na mapendekezo ya muungano kutovunjika. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza baada ya kushindwa kwa miaka 50 tumekuja na tume ya uratibu na mahusiano. Tume ya uratibu na mahusiano ni chombo cha kikatiba hivi sasa, sio chombo cha kunywa kahawa na korosho cha waziri mkuu na makamu wa rais. Ni chombo cha kikatiba. Pale ndani yake tunaanza kukaa tangu mwanzo wa sera. Hatusemi kama tutafanana, lakini tunaweza tukawa na sera ambazo zina mwelekeo, zinaweza zikaenda pamoja. Hatusemi kwamba tutakwenda mambo ya nje kudai ovyo kila kitu. Hii tume imewekwa watu wajadili pale, la kwanza. Lakini la pili, rasimu hii imependekeza kwamba kwa mara ya kwanza ili kuvunja muungano kuwe na kura ya maoni. Na dhana hii ni kwa sababu muungano huu umekuwa na utaendelea kuwa ni muungano huru na wa haki. Huru, hiari na haki. Principles hizo tatu hazitaweza kuondoka. Tumeweka option humu kwa sababu tusijidanganye. Katika muungano wote lazima kuwe na opt out clause, njia ambayo kama mmekubaliana ya kutokuwa nchi moja. Mkishakubaliana kwa nchi moja, shauri yenu, mshakubaliana, hakuna kama ndio ya Kikristo ya Kikatoliki, hakuna kuachana. Lakini kama nyie madhehebu mengine, option ya kuachana iwepo, mnaweza mkaifanya ngumu. Sisi katika tume humu tumesema ili wananchi wakatai muungano ipatikane 2/3 ya kila upande, lakini imo ndani ya rasimu. La pili. La tatu tumesema ili kuulinda muungano ni vizuri kuwe na mahakama ya juu. Mahakama ya juu hii kazi yake kubwa itakuwa ni kucheck excesses au ukataaji wa utekelezaji wa mambo ya muungano. Anayekataa kutekeleza mambo ya muungano atapelekwa kwenye mahakama ya juu, na mahakama ya juu kama itafanya kazi zake sawa sawa, kila mtu atakuwa anaogopa. Manake ni kwamba ukipelekwa mahakama ya juu hufai tena kuwa waziri, utakuwa ni liability. Unakaa katika uwaziri lakini umeshtakiwa katika hutofungwa, lakini utakuwa umetiwa ila kisiasa, kama ambavyo hivi sasa katika nchi nyingi Lukuvi alikuwa asiwepo tena, alikuwa ameshasahauliwa, kwa sababu huwezi katika level ya fulani ya uongozi ukafanya mambo kisha ukabakia kuwa kiongozi. Sasa mtu anasema muungano utavunjika, sawa, sisi tumeleta njia hizo, wewe unazipi muungano usivunjike? Lakini ukiniambia tu muungano utavunjika kitu gani, mimi sikubaliana na wewe, lete options kwa nini utavunjika ili tusitengeneze, kwa sababu ndo kazi ya nini. Lakini chengine ambacho tunapaswa kukitizama ni Wazanzibari tunamchagua rais wa Tanzania. Kwenye tume ilikuja hoja hii, sauti ya Wazanzibari iko wapi kwenye kuchagua rais wa Tanzania? Nilikuwa nazungumza na watu hapo nje, Lakini nanukuu maneno ya Osman, mwanasheria mkuu, anasema tupige kura miguu, mikono, masikio, basi bado hatuna sauti kwenye uchaguzi wa rais. Hii ni haki? Sisi ni wapiga kura 500,000 at the maximum. Mara ya mwisho uchaguzi wa Tanzania ulikuwa watu milioni 8, lakini walioandikishwa walikuwa milioni 20. Labda kulitokea apathy, labda kura zilikuwa zimejalizwa tu hivi hivi, hatuwezi kujua, lakini hazijakataliwa mpaka leo. Tume tulijaribu kusema kuwe na sauti ya Wazanzibari, basi angalau mgombea urais wa Tanzania apate asilimia fulani Zanzibar. Na hiyo system si ngeni, ipo Marekani na ipo na Kenya. Lakini kichekesho kingine ambacho nataka kusema hapa ni kwamba Wazanzibari mnampigia kura rais wa muungano, kisha rais wa muungano anakuwa rais wa Tanganyika vile vile. Nyie mnamchagua yule awe rais wa Tanganyika, asimamie mambo ya bara. Are we giving him that mandate? Na je, tunayo haki ya kikatiba kuwachagulia wale mtu ambaye anakuwa rais wao? Kama logic ndio, mbona hatuwachagulii wabunge wao? Kwenye ubunge wanachagua bunge wao, sisi tunachagua bunge wetu. Lakini kwenye urais sisi tunamchagua rais ambaye anakwenda kuwa pia rais wa Tanganyika. Hali kadhalika utata mwingine upo katika bunge. Tunachagua wabunge wetu hapa ili wende wakatuwakilishe sisi Zanzibar, lakini wakaenda kule wanatunga sheria za Tanzania bara, wanachangia mambo ya Tanzania bara. Lakini kama alivyosema Awadhi Ali Saidi, mjumbe wa tume, anasema haijawahi kutokea duniani kwa mtu kutunga sheria ikisha yeye asibanwe na sheria ile. Ni Tanzania peke yake. Mzanzibari anakwenda anatunga sheria katika muungano, kisha anachukua basi anakuja zake Unguja, anakaa huku, sheria ya madawa ya kulevya ya bara haimhusu, sheria ya mbegu ya bara haimhusu, sheria ya kitu gani haimhusu, lakini yeye ni part of. Wapi duniani contradiction hii? Tupeni njia hii itaondoka vipi bila ya tatu? Chengine, waziri mkuu. Waziri mkuu tunasema ni waziri mkuu wa Tanzania, lakini kisheria huwa natania nafanya natia chumvi kidogo. Kisheria hana mamlaka hata ya kumkamata kuku Unguja. Hii natia chumvi kidogo, lakini hana mamlaka hayo kwa sababu anafikaje yeye hapa kama waziri mkuu? Waziri mkuu anachaguliwa ili kusimamia mambo yanayohusu Tanganyika, sio mambo ya Tanzania. Yeye ndio ana oversee cabinet ile. Sasa kuna contradiction kama hizo. Hata nafasi yake katika muungano ni questionable kwa sababu wizara anazosimamia yeye hazihusiani na mambo ya muungano. Msaidizi wa moja kwa moja wa rais wa kwanza ni makamu wa rais ambaye ana mandate ya kupigwa kura, japo kwa tumesema kura zenyewe hazitoshi kwa upande wa Unguja, lakini angalau ana mamlaka yale ya jumla. Kwa hivyo tuambiwe utata huu unaweza kuondoka namna gani? Lakini nyingine ni hii popular ambayo imekuwa ikisemwa siku nyingi kwamba waziri asiye wa muungano anakuwaje wa mambo ya muungano? Waziri wa kilimo wa bara, waziri wa afya wa bara na mawaziri wengine. Si ajabu hivi sasa unaweza ukasimama wazi wazi ukasema kwamba ukitoa miradi mitatu minne ambayo inatumiwa kisiasa, ambayo zaidi ni miradi, kwa mfano umeme ule wa Pemba na kitu gani. Mimi nataka Mzanzibari yote anambie Lini anakumbuka kuna barabara iliyojengwa na serikali ya Muungano kupitia waziri wa Muungano hapa Zanzibar, au kituo cha afya au chochote kile? Utakuta labda pale Daraja Bovu kuna ule Mkapa Road ambayo imejengwa na Rais Mkapa, na mpaka leo kuna kipande kipale hakijamaliza. Lakini kwa maana ya serikali ya Muungano kuchukua interest na Zanzibar, kwa maana ya waziri wa Muungano, hakuna. Sisi anatusaidia nini kuitwa waziri wa Muungano? Hebu tuwaulize wawakilishi wetu na mawaziri wetu. Huyu ambaye ni waziri wa Muungano ambaye anakwenda nje, huyu waziri wetu anafuata nyuma, ana haki gani ya kuitwa waziri wa Muungano? Waziri wetu akaenda nje, akaenda mtu yote nje anapoa barua ambayo inamfanya yeye awe na mamlaka ya kuwakilisha serikali. Waziri Haruna alisema hadharani kwamba aliwahi kwenda na mkurugenzi bara, ile barua ya kuwakilisha nchi akapewa mkurugenzi, na ndo akawa msemaji. Waziri Omar Yusuf alisema hadharani kwamba aliwahi miaka 3 kutaka kukutana na Nkulo, waziri wa fedha wa bara, kampiga chenga for 3 years. Na mawaziri wetu kupigwa chenga, kunyanyaswa ni mambo ya kila siku katika muungano, kwa sababu yule anajihisi ana mamlaka zaidi kwa kuwa anaitwa waziri wa Tanzania. Haya mambo tuwaulize viongozi wetu, mpaka lini anaweza kuendelea kuwa hivyo? Hivi leo labda mtu mwingine anielimishe katika mgawano. Ninavyojua mimi katika nafasi za utendaji wa muungano, katibu mkuu kutoka Zanzibar ni mmoja tu, wakili kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama kuna mwingine mtu anaambia. Katika taasisi zote za muungano tuliochukua nafasi ya uwenyekiti Zanzibar ni mmoja tu katika mamlaka ya hali ya hewa. Katika taasisi mashirika ya muungano ni pahala pamoja tu ambapo kuna Mzanzibari, ni katika eneo la Bahari Kuu, Nofal, nami kaka yake Nofal Zahor peke yake. Lakini otherwise sehemu zote zinachukuliwa. Je, Wazanzibari tuwaulize viongozi wetu, hawaoni hata hii haki yetu ya msingi ambayo tunaweza kuipata ndani yake, tukiwa na mfumo ambao umejigawa tulivyo hivi sasa? Lakini tunaambiwa kama kero zimekwisha. Sisi tume tumesema kero hazijesha, zipo, lakini hata hizo ambazo tunaambiwa zimekwisha hazijesha kwa sababu hazijatungua sheria, lakini pia hazijaondoshwa kwenye katiba, bado zipo vile vile, kwa sababu hakuna nia ya kisiasa. Kwa mfano, tunasema kwamba gesi imeondoshwa katika muungano, mpaka leo katika katiba imo, rasimu hii ndio inataka kuondoa. Tunasema bandari imeondoshwa katika muungano, si kweli, bandari imo katika muungano, japo Zanzibar imetunga sheria yake. Wazanzibari wamekataa kwa wingi baraza la mitihani, limo katika katiba, rasimu hii ndio inaiondoa. Sasa na hayo mengi yapo vile vile ambayo bado yapo, tunasema tumeondoa, lakini hatujaondoa, kwa sababu kuyaondoa ama ubadilishe katiba au ubadilishe katiba kisha utunge sheria, lakini bado yako pale pale. Chengine, je, tuwaulize watu wetu, muungano ni kuongeza mambo ya muungano tu? Lini kwa miaka 50 nchi hii imethubutu kupunguza mambo ya muungano? Tulianza na mambo 11, bado tunashindaniana juu ya uhalali wa mengine. Inawezekana yana uhalali wa kisheria, lakini yanakosa legitimacy. Hali legitimacy inaweza kusema kueleza vipi? Maana kisheria pia ni uhalali, lakini uhalali wa umma pengine inakosa uhalali wa umma. Kwa mfano, na ndo hoja ya tume. Hoja ya tume, muungano ulio muungano, mnaungana katika mambo ya kidola.
Mkianza kuungana katika mambo yasiyo ya dola ndio mnaanza kuzongana. Na ndio maana hata hoja ya Rais Kikwete kwamba yale mambo yalitolewa katika Afrika Mashariki yakaning'inia yakatoka Tanzania ni hoja nyepesi. Yametolewa katika Afrika Mashariki, basi walikuwa wakabidhi wenyewe, kila mmoja ajisimamie mwenyewe. Tusingefika 22 hivi sasa. Matokeo yake ndio maana tume ikaja na hoja kwamba tuwe na mambo ya kidola. Ukifumba macho katika dola unamuona jeshi, unaiona katiba, unaiona polisi, unaiona fedha, unaona benki kuu, ndio dola. Ukifumba macho dola huoni kilimo ya kidola. Sasa haya mambo mengine yalikuwa yakiongozwa katikati ndio yametuzonga, kwa sababu sio dola. Ndio maana watu wanalalamika, ndio maana watu wanataka baraza la mitihani litoke, ndio maana watu wanataka takwimu itoke, ndio maana watu wanataka leseni za viwanda zitoke, kwa sababu si mambo ya kidola, ni mambo ya utendaji. Ndio rasimu ikasema tuyapunguze yote tubakishe. Lakini chengine, hawa wanaokataa haya tayari nyesi mmesema yashatolewa. Rasimu inahalalisha utoaji wake. Kama mnasema bandari ishatolewa, hewala. Mapato yashatolewa, hewala. Elimu ni takwimu ishatolewa, asante bwana. Basi tunayarasimisha sasa kuyatoa rasmi, kwa sababu wewe umeshindwa kuyatoa rasmi. Lakini pia tuwaulize wa viongozi wetu, hizi tata contradictions, mikanganyiko hii nitakayosema hapa itatatuka vipi ndani ya mbili? Mimi nitakuwa kwanza kuafikiana na mabadiliko ikiwa mtu atanishawishi. Nataka tujiulize kitu gani kilichowafanya washindwe kuunda mahakama ya katiba kwa miaka 50? Kipi kitanishawishi mimi leo nikubali kwamba wanaweza kufanya mabadiliko? La kwanza. La pili, tuwaulize kitu gani kilichowafanya washindwe kuunda tume ya pamoja ya fedha kwa miaka 28? Kwa nini mimi nishawishike leo kwamba wanaweza kusimamia mabadiliko? La tatu, tuwaulize kitu gani kilichowashinda kufanya mfumo wa mchango wa muungano mpaka hivi leo? Mpaka leo wanasema kwamba Zanzibar haina uwezo, Zanzibar haina mapato. Mimi nitashawishika vipi kwamba wanaweza kufanya hicho? Tuwaulize viongozi wetu na wawakilishi wetu, kitu gani kilichowafanya washindwe kuwa na utaratibu wa utatuzi wa migogoro ya muungano kwa miaka 50? Mpaka leo wanatuambia muungano utakuwa na migogoro, muungano utavunjika. Kwa nini wao wakashindwa kuja na mfumo kwa miaka 50? Tuwaulize viongozi wetu na watujibu ni namna gani kila upande utapata fursa ya kuonjei sawa fursa za muungano. Nikisema sawa, sina maana 50 kwa 50. Mimi sio katika wale ambao wanaamini 50 kwa 50, na hapa mbele nitaelezea kwenye matumizi. Naamini kwamba tuwe na uwiano tu. Mimi mtu akinishawishi 50 kwa 50 nitamsikiliza, lakini sioni kwamba tunaweza kufanya 50 kwa 50. Tuwaulize kitu gani kilichowafanya kwa miaka 50 wakashindwa kujenga misingi ya kutovunja muungano mpaka leo kuimarisha muungano kwa serikali tatu wanasema ni kuvunja muungano. Tuwaulize kitu gani kilichowafanya kwa miaka 50 kukataa kukubali kwamba Zanzibar ina uchumi wa visiwa na uchumi wake lazima uwengwe katika njia ya visiwa ili Zanzibar iweze kusimama kiuchumi. Leo anainuka rais wa nchi anasema kwamba Zanzibar itawezaje kusimamia hili kwa uchumi wa karafuu na mwani. Come on, Mr. President. Wewe kama rais umefanya kitu gani kuhakikisha kama uchumi wa Zanzibar unasimama sawa sawa kwa miaka yako ulokaa? Wewe si ndo mwaka 84 uliosimamia bajeti ya Tanzania, Zanzibar ishafanya bajeti yake, ukafanya kodi nyingine mpya kabisa kiasi ambacho Zanzibar ikawa bajeti yake yote null and void mpaka Ikabidi watu wasimame kiume hapo kupigania kwamba Zanzibar ifidiwe au ipate haki yake. Mwaka alikuwa waziri wa fedha yeye. Sasa we leo unasema unasimamia nchi, unasimamia muungano ambapo upande mmoja ni one whole part ya muungano, pande kamilifu wa muungano, halafu unasema uchumi wao wa karafuu na mwani watasimamiaje? Wewe ukenda nje umesimamia vipi maslahi ya Zanzibar kupata miradi mikubwa ya kiuchumi? Tuambie, hebu tupe hesabu katika miaka yako 8 ya urais, tupe mgawiko, angalau umeiombea Zanzibar 1% ya kile ambacho kinapata bara. I bet not. Barabara moja ya bara moja tu kilomita 60 70, ikiombwa kwa IDB, ikiombwa kwa wapi, tunajenga feeder roads barabara zote za Zanzibar. Wewe kama rais umefanya kitu gani? Halafu unasema kama Zanzibar haitaweza kuchangia, lakini umetengeneza mazingira. Unapata mradi mkubwa wa bandari huru unaopeleka Bagamoyo, wakati kwa uchumi wa visiwa Zanzibar ndio most conducive kwa bandari huru. Unatengeneza mazingira, Zanzibar inapata kwa vizuri. Lakini pia unakuja na hoja kwamba Wazanzibari hawana uchumi, hawana uwezo, hawana kitu gani, lakini wakati huo huo maelfu kwa maelfu ya eka unawapa wa China, unawapa wa South Africa, wanani wanani. Kwa nini kama rais usishauriane na serikali ya Zanzibar kuweza kuwekeza katika maeneo mengi tu ya Tanzania bara? Lakini bado unakuja na ubaguzi hata wale Wazanzibari ambao wako kule, unasema amani yao itatishiwa kukiwa na serikali tatu. Tuwaulize viongozi, lakini pia tuwaulize viongozi wetu ni namna gani ambapo mpaka hivi leo hakuna mgawano mzuri wa Zanzibar kupata mapato yake kutokana na taasisi za muungano. Takupeni mfano mmoja tu. Kodi ya mapato mpaka sasa ni jambo la muungano, lakini walikaa pembeni SMT na SMZ wakakubaliana kwamba liondoke kwa jambo la muungano, kila mmoja apate mapato yake, au angalau katika hatua ya sasa Zanzibar ipate mapato ya watumishi wa SMZ wa SMT ambao wako Zanzibar, majeshi, polisi ambao wanakanyaga barabara zetu, waendesha kwenye barabara, wanatumia huduma. Na principle ya kodi inasema unalipa kodi pale ambapo unapoishi. Walikubaliana Zanzibar ipate share yake ya wale wanaofanya kazi hapa Zanzibar. Basi share imekuwa kama tunaomba leo tupate, lakini kwa ujumla kwa sasa Zanzibar inaidai SMT 18 billion shillings. Zanzibar haijalipwa 18 billion shillings. Mapato yalokusanywa hapa hayajakuwa remitted back, hayajarudishwa yakaja kaifaidia Zanzibar. Na mashirika mengi haya muungano hatupati ile haki yetu sawa sawa, sio kwenye ajira tu, lakini hata kwenye mapato. Lakini pia nije katika kuchangia sasa. Kuchangia tunaambiwa kwamba Zanzibar haina uwezo wa kuchangia. Hii ni hoja dhaifu, kwa sababu duniani haujawahi kutokea muungano wote ambapo wachangiaji wakawa wanachangia 50 kwa 50, hata popote pale, kwa sababu kila nchi ina uchumi wake, kila nchi ina ukubwa wake, na kila nchi ina mapato, ina vyanzo vyake vya mapato. Waziri Wasira anasema Zanzibar hawezi kuchangia na muungano huu hawezi kuwa serikali tatu kwa sababu Zanzibar si kubwa kama Tanganyika. Ingekuwa sawa kama Tanganyika tungeweza kuwa na serikali tatu. Mawazo ya mtu mzima hayo. Mimi huwa nasema ukichagua partner umkubali vile alivyo, kama mfupi, kama mrefu, kama mweusi, kama nani, vile alivyo ndivyo wewe umemkubali. Kwa hivyo umkubali vile alivyo, Kutokea pale mtafute njia mtaishi vipi kama partners. Ukianza kumtaka partner wako awe mrefu kuliko vile ulivyo, kwa mfano mke ulivyomuoa, kwa sababu ungetamani awe mrefu, haitawezekana tena. Yako mambo hayabadiliki. Zanzibar eneo letu la mraba ni maili square miles 2600, bara 900,600, 960,000. Zanzibar inaingia mara 500 ndani ya bara. Hata tukijitahidi tukiongeza uzazi kiasi gani, ratio itaendelea kuwa pale pale. Sisi tukiongezeka na wao wanaongezeka, na ratio yetu ni 33 to 1 au 1 to 33. Chukua population ya Tanzania, gawa kwa population ya Zanzibar, unapata kila Mtanzania Mzanzibari mmoja kwa Watanzania bara 33. Hii haitabadilika, au kama itabadilika itacheza pale pale tu 32 kwa 1, 31, na kwa sababu sote tunaendelea tunaishi na tuna maeneo ya shaka in biological tunaendelea kuishi. Nimesema hakuna nchi ambayo inachangisha 50-50. Kwenye UN kuna vigezo vya aina nyingi, au kidunia kuna vigezo vya aina nyingi. Kwanza kina kitu inaitwa capacity to pay. Katika principle ya capacity to pay, uwezo wa kulipa, mkishakubaliana kwamba malipo yawe ni asilimia fulani, basi ile asilimia fulani ndo 100% yako wewe. Mmenifahamu? Mmekubaliana kwamba bara watachangia 10% katika muungano, au watatoa kwenye ushuru wa forodha watatoa 10%, na Zanzibar watatoa kwenye ushuru wa kwenye 2%. Mkikubaliana huo ndio uwezo wa Zanzibar, basi hiyo ndio capacity to pay. Hiyo ni 100% yako wewe. Mfano mzuri ni kwenye Umoja Mataifa. Capacity to pay ya Marekani ni $300 million. Kwa sababu Marekani ina uchumi mkubwa duniani na mambo mengine. Lakini Denmark wanalipa $50 million kutokana na uchumi wao na uwezo wao. Tanzania tunalipa $48,000. Lakini Denmark inaingia mara 40 ndani ya Tanzania. Lakini Denmark wanalipa zaidi kwa sababu wao uchumi wao ni mzuri zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika habari ya malipo inategemea pia na mambo mengine. Hivi sasa Zanzibar mapato yetu inakwenda kwenye 200 million kwa mwaka, 200 billion kwa mwaka. Bara wao wanapata 1.7 billion trillion kwa mwaka. Bajeti yetu inasema kwa mambo saba ya muungano inaweza kuwa about 1.3 mpaka 1.6. Yale yanayosema Mwigulu Nchemba kwamba ni 4 trillion si kweli kabisa. Ndani ya bajeti ya Tanzania kwa mambo ya muungano yakiwa saba haya hatuwezi kufikisha hivyo. Bajeti ya Tanzania pamoja na bajeti ya muungano ni 18 trillion. Lakini umeyatoa mambo 22 kutoa 7, kutoa 7. Umeyatoa mambo kibao na mambo mengine hata hayana gharama. Kwa mfano unasema sheria na katiba. Sheria na katiba ukishakuwa na ofisi almost you have nothing, mambo mengine yote yameshakaa sawa sawa. Kwa hivyo tutaendelea kutofautiana kwa mapato. Wao watakuwa na mapato mingi, sisi tutakuwa na mapato kidogo. Lakini haina maana kwamba sisi tutaweza kuchangia sawa sawa na wao. Lakini pia haya mapato ni jambo la kupita tu. Ikiwa Zanzibar itaruhusiwa kuwa na maeneo huru ya kiuchumi, ikiwa Zanzibar itaruhusiwa kuwa na offshore banking, mabenki yale ya huru, kitu gani kutengeneza hivi sasa na kila kitu, ikiwa Wazanzibari wataweza kuaccess mikopo katika mabenki ya bara, mnajua kwamba Wazanzibari hawa access hata 0.01 ya pesa zilizoko katika mabenki ya Tanzania? Mnafikiri yale majumba yote, ile miradi yote iliyoko pale bara, watu wana pesa zao mfukoni? Katika hali hii hatuwezi kujenga uchumi wetu, lakini ikiwa kama kutakuwa mazingira yatengenezwa vizuri, mfano mmoja Seychelles. Seychelles wana watu 90,024. Mapato yao hivi sasa Seychelles ni $15,595,000 per capita yao. Yaani kila Msisheli mmoja anapata kwa mwaka dola 15,595. Mnajua Mtanzania anapata kiasi gani? Chini ya dola 1,000. Seychelles wanaingia zaidi ya mara 800 ndani ya Tanzania kwa eneo, lakini wagawe kwa watu 45,000 gawa kwa 90,000 uone, nafikiri wataingia mara 40 au mara sijui mara 800 900 ya Tanzania, na bado per capita yao ni kubwa. Mauritius.